Jina naitwa Fiston Kalala MAYELE, mzee wa nimekuja kutembelea ndugu zangu hapa, na nadhani leo wana mechi kubwa. Nimekuja kuwasapoti na watakia kila la heri, wapambane na wahakikisha bendera ya Tanzania.
Hii Yanga wananchi hao, kimombo kipo.
Ya kimombo kipo, wewe wenyewe unaelewa kwamba miongoni mwa mashabiki ambao wanajua lugha zaidi ya moja ni mimi. Kwa hiyo sometime nikikutana na hao wanajua hawa ni wa Norway, wanazungumza Kiingereza na lugha yao ya ndani. Kwa hiyo unagusagusa vyote viwili, ki Norway na Kiingereza ndani yake. Niko vizuri kwenye wewe mwenyewe unanielewa. Kifaransa kipo, Kilingala ipo.
Unazungumzia mchezo wa leo?
Ya mchezo wa leo ulikuwa mzuri, ulikuwa mgumu sana. Na watu niliwaambia Azam atakavyoingia kwenye hii mechi atahakikisha kwamba hataki tena kuwa mteja, na ndio maana mechi imeweza kuwa ngumu. Tatizo lao ni moja tu, hawakutaka kucheza kwa strategies. Walikuwa wameingia wakiwa kama wamepania. Sasa unapopania game unatumia nguvu nyingi, mwisho wa siku uwezo ukatumia nguvu nyingi ndani ya dakika 90. Kwa hiyo kuna muda uta lose energy, Yanga itafunguka, itakufunga, na ndio hicho kilichotokea leo. Ndio maana tukasema ifike muda sasa Azam na Aziz Ki wamalize ugomvi wao, sababu imekuwa kama ndoa ya Kikristo, yani hawaachani, mechi zote ni yeye tu anawaadhibu.
Aziz Ki amefunga hat-trick ya pili, hat-trick ya kwanza ikifungwa na Faisal. Unazungumziaje ama unatofautisha vipi hizi hat-trick mbili?
Faisal alifunga, timu ilikuwa na wachezaji watano uwanjani, si umeelewa? Lakini Azizi leo amecheza wakiwa wamekamilika tena wao Azam, umeelewa? Na yeye akiwemo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii ndio hat-trick bora katika msimu huu. Siamini kama inaweza ikatokea hat-trick nyingine kwa kuishinda hii Aziz Ki. Magoli mazuri kwenye muda sahihi, mchezaji amepata nafasi chache na ndizo hizo hizo alizozibadilisha kuwa magoli. Kwa hiyo sisi maana yake hatujapiga bomu Montreal. Tumefunga timu ambayo wao wanasema kwamba wao ndo timu ya mpira. Si umeelewa? Unajua kuna vilabu na timu ya mpira. Hii ndo timu ya mpira tumeifunga. Kwa hiyo Zaka za kazi popote alipo. Nategemea baada ya interview hii nitaanza kuona makala ndefu, makala zile ndefu kwa ajili ya malalamiko. Sasa sijui atalalamikia kitu gani, kwa sababu mwamuzi alikuwa upande wao, kila kitu kilikuwa upande wao na bado wamefungwa. Sasa sijui atalalamika kitu gani. Kwa hiyo tunasubiri tuone Zaka za kazi, yeye tumwachie dakika zake za nje ya uwanja.
La mwisho, ni raha kiasi gani kuchezea hela ya Simba?
Unasema
Kuna raha kiasi gani kuchezea hela ya Simba?
hela ipi?
Simba wamesema wamewekeza hela hapa, na wakati Ahmed anaondoka alisema kwamba uwanja amemkabidhi Experience na TP Mazembe. Na amewaomba dabi yenu ambayo aliita kwa Mbiku dabi ikija hapa mje na adabu na mtunze na mheshimu hela ya Simba.
Kwanza nikwambie kitu kimoja, hebu sogea. Kwanza nikwambie kitu kimoja.
Niambie.
Lazima uelewe kwamba Simba hajakarabati uwanja, isipokuwa yeye ameleta baadhi ya vitu. Unapoleta jokofu ambao halina gesi ndani yake, wanakuja kujaza serikali, maana yake ni kwamba unatusumbua. Mimi mwenyewe naweza nikaita mafriji hapa wakachoka, sawa? TV unaita nchi 28, sasa hizi watu TV za nchi 28 zimepitwa na wakati. Si umeelewa? Sasa hivi watu wanatumia TV nchi 56, nchi 60, nchi 70, ndio tuitegemea wataleta hapa. Sasa wao wameleta TV nchi 28 ambao hata sisi mashabiki tunaweza tukanunua. Kwa hiyo mimi niseme ni kwamba huu uwanja hawajakarabati Simba, uwanja amekarabati serikali, lakini Young Africans Sports Club ndio timu ya kwanza kupata ushindi kutoka Tanzania baada ya uwanja huu kukarabatiwa. Kwa hiyo tumeweka hiyo rekodi. Wao wamekarabati, ni sasa na MC anaweza kuhudhuria sherehe hata 100, lakini yeye unaweza kukuta hajaoa na aweze kujua utamu wa ndoa na wa harusi. Yeah.
Doro, mambo vipi?
Poa.
Shwari?
Shwari kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Wow. Hii ni dabi ya Dar es Salaam, ni dabi ya Mzizima au ni dabi ya Kwambiku?
Hii ni dabi ya international kwanza. Hivi mmeona ule mpira jamani nyinyi? Alafu umeona tulivyotumia uwanja, achana na wale waliopita, wale waliosema kwamba sijui wamekarabati. Sisi ndo tumekuja kuonyesha nini maana ya kutumia uwanja. Yaani serikali ilijua kabisa wale ni fungulia mbwa. Unajua siku zote hata vita inavyoanza wanatumwaga mgambo, wanakuja askari. Asa wale ni mgambo, sisi wanajeshi. Tumekuja tukaonyesha namna ya kulinda sasa uwanja ukoje. Na tumehakikisha kwamba tumeondoka na pointi 3, alafu ni Jumatatu, alafu kafunga Aziz Ki. Yeah.
Performance ya Azizi anafunga hat-trick katika mchezo mkubwa, katika dabi kubwa. Unaizungumziaje?
Kiuhalisia leo Azizi kanifurahisha sana. Yaani nadhani mnajuaga vile ninavyompenda Azizi. Sasa kafanya Jumatatu yangu imekuwa ndogo sana. Natamani yani kama serikali ingeona tungepewa hata mapumziko mpaka siku ambayo tunacheza na Singida pale ndio tukarudi, kwa sababu Azizi bwana, afu leo hajakunja suruali, sijafurahia kivile, lakini naamini mechi ijayo na Singida atakunja msuli pale nini na tutapiga Singida goli 3 kama hawa tu. Yeah.
Yanga wako sawa kwa point, yuko juu kwa magoli. Tofauti ni mchezo mmoja ambao Simba anao mkononi. Mnaiona Yanga yenu kwenda kuutetea ubingwa?
Yaani tuna matumaini makubwa sana. Yaani Yanga hii ya Gamondi, sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kupanga kikosi na kikaleta matokeo mazuri. Yaani mmeona tu kwamba watu wamekuja pale, wale migambo wamefungua uwanja, afu mamasta tumekuja kusababisha magoli yale, tumewekea neema. Sasa nadhani huko mama mwenyewe kaangalia akasema hii Yanga hii bwana naiona mbali sana, achana na yule Nabi aliyopita. Huyu Gamondi sasa anataka kutuletea balaa. Naamini Singida tunawapiga, Yanga yani Yanga tukicheza na Singida tunawafunga, alafu pia hapo hapo tarehe 11 nadhani tuna mchezo Tanga. Coastal Union wa kwetu tutawapiga 3. Tutakuja kumalizana na hawa beba beba FC Simba. Huyu hapa kasimama pembeni yangu. Tutawafunga hapa hapa. Wamesema kwamba ameleta TV yenyewe ameng'oa, ameenda nao Misri huko. Kwa sababu wana hasira sana ya juzi ile ya kutoka dabo dabo.
Wanasema bila ya Simba uwanja usingekarabatiwa.
Ni mambo ya serikali, sio Simba. Simba hawana uwezo. Kama wameshindwa kumletea kocha mzuri, hawana hela ya kukarabati uwanja. Yeah.
Vibe la wananchi hao.
Naona.
Sawa. Shukrani. Doro la kumalizia. Sawa. Sawa, la kumalizia.